Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Okay, kama ambavyo tulikujuza basi katika safari ya kuja kwenye kikao cha jimbo la Mpanda mjini, na mara baada ya kikao sasa nimekutana na baadhi ya watu ambao tuseme Mungu amewainua tena kwa nafasi nyingine, na sasa niko na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sisi naitwa Sulemani Mali.
Amina. Unaitwa nani? Umebarikiwaje na kikao cha leo cha jimbo?
Kwa kweli namshukuru Mungu yeye ambaye ameweza kuniita kwa nafasi hii ya utumishi ngazi hii ya jimbo. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu yeye ndiye aliyekusudia kuniita kwa nafasi hiyo.
Ya, tunaona katika uchaguzi pengine umefanyika uchaguzi mzuri. Ni nafasi gani ambayo sasa umepata katika kikao hiki cha jimbo siku ya leo?
Kwa nafasi ambayo nimepata katika siku hii ya kikao ni mhasibu.
Okay, mhasibu wa jimbo, tutarajie nini sasa kutoka kwako mhasibu mpya?
Mambo ambayo tutarajie ni mambo muhimu katika swala la fedha, taarifa ambazo ziko wazi, lakini matumizi ambayo yako wazi na njia mbalimbali ambazo zitasimama kwa ajili ya ukusanyaji mapato ya jimbo.
Mambo mazuri tutarajie, mtazamaji wa Busanji TV, kati ya kesi kubwa inayosumbua duniani pamoja hata na kwenye makanisa ni jambo la fedha. Kijana ameaminiwa na jimbo la Mpanda na wanampanda, sasa tutazamie sasa mambo mazuri katika swala la fedha. Lakini nikapata nafasi ya kukutana tena na mzee mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Silvakija.
Ni kikao chako cha ngapi toka umeingia kwenye jimbo hili la Mpanda?
Hiki kikao tangu nichaguliwe 2015 nikiwa mjumbe wa Sinodi, ni awamu hii ni ya pili kuwa mjumbe wa jimbo.
Nafasi yako leo tumeona uchaguzi umefanyika, umepata nafasi ipi?
Kwa leo, kwa uchaguzi wa leo nimepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa fedha wa jimbo Katavi.
Tutarajie yapi sasa kwa mwenyekiti wa fedha?
Niombe tu kwa maana uchaguzi huu, kwa sababu kwenye changamoto ni fedha. Tutarajie kwa sababu nitakuwa msimamizi wa fedha, nitakuwa kiongozi atakayeshirikisha baraza kwa uzima, ujumbe wote kwa pamoja, lakini tunachotarajia ni ule uaminifu. Niombe Mungu anisaidie hekima kama alivyoomba Sulemani hekima. Niombe hekima ya kusimamia nafasi nyeti ambayo ni ngumu na ni nzito, lakini niombe niwashukuru wajumbe kwa kunipa nafasi hii, na mimi niwapongeze kwa kazi hiyo, nizidi waniombee kwa kazi hii ya changamoto.
Asante sana, nikushukuru sana, ubarikiwe. Nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV. Basi tumeweza kuhitimisha vyema kabisa katika kikao cha jimbo la Mpanda Inyonga mkoani Katavi. Matangazo haya ulikuwa nami mtangazaji wako Jafet Busanji, Jafet kutoka Katavi Mpanda mjini. Barikiwa.
TV, Mungu kwanza.